Mara vitu vitembee kwa mabati, mara vitu vigongegonge kila kona, hali si mzuri, inamaanisha unazaa mapoza. Ni mahali ya mauti, ni mahali ambaye watumishi walimwendea Elisha akamwambia hii mji ni mzuri, lakini hapa maji yake tukikunywa, na hauwezi ishi bila kunywa maji boss. Hapa tukikaa hata maji yenye tunafaa tupikie tukunywe tufanye nini? Baba, nabii, watu hapa tukikunywa wengine wanakufa, wengine mimba zinatoka, wengine visirani, wengine tunapigana, wengine ndio maana unapata mtu akitaka akikwambia, ukienda kwa mganga anakuambia chukua hii chupa ya maji, usenye bwanaka anakuja usikuwe unapiga kelele, kunywa hii maji. Inamaanisha nini? Maji ni mzuri, inaweza tuliza kelele ama ilete kelele. Kwa hivyo wanasema inaleta mapoza wa nyumba zetu, hatuna amani kwa sababu ya maji ambayo tunakunywa. Ni vitu yako ngapi imekuwa na mapoza? Ni kitu yako gani imeharibika? Ninaongelea kuharibika. Ni mambo yako ngapi imeharibika? Unajua kama vitu vyako havijaharibika basi unaweza nyamaza. Lakini mimi mwenye naongea huyu ninajua kiwango ambayo vitu vyangu viliharibika. Unajua kiwango vile biashara yako imeharibika. Unajua kiwango vile vitu watoto wako wameharibika. Kila mtu anasema usitembee na mtoto wa fulani. Kwa sababu gani? Ameharibika. Alikuwa shuleni, Amewacha shule, yani imezama poza. Kabla hajamaliza shule amewacha. Si kwamba baba hauna pesa ya kumlipia school fees. Si kwamba ana akili ya kusoma. Lakini roho ya uharibifu imeingia ndani yake ikaharibu mtoto. Roho ya uharibifu imeingia kwa biashara yako ikaharibu biashara. Unaona kama saizi watu na kila watu wanajaribu kuinuka kwa sababu gani? Roho ya corona ilipoingia iliharibu vitu vya watu, iliharibu biashara ya watu, ilidislocate watu wengi sana. Hivyo wewe vitu vyako vimeharibika kiwango gani na umetulia tu unasema hii ni hali tu, uchumi tu. Wewe kuna vitu zaidi tunafaa kumwendea nabii, na nabii mkubwa wa manabii ni Bwana Yesu Kristo, ambaye atachukua chumvi, atachukua neno lake, atachukua chumvi, neno lake, neno lake chumvi, akaweze kuweka ndani ya hali yako. Unajua chumvi huleta ladha. Hata wewe ukipewa chakula na haina chumvi inakosa ladha. Kwa hivyo nabii akachukua chumvi. Kuna vitu vyako vimeharibika vinahitaji chumvi. Kuna maisha yako imeharibika mahali inahitaji chumvi. Watoto wako wameharibika. Niliwaambia na bado nitazidi kuambia wapendwa kwamba kila kitu ambacho Mungu alikiumba kwa hii dunia kina position yake, inaweza hata ombewa. Sasa kama of the whole thing chumvi, salt. Na mpaka hata Yesu mwenyewe akasema chumvi ikikosa dhamana inafanya nini? Inatupwa na kukanyagwa na watu huko nje. Wewe umeiona kwa packet, please just kwa packet ya chumvi si rahisi upate at expired. I don't think kama nimeiona chumvi imeharibika. Tunanifanya mpaka na kuna kichwa. Very rare. Chumvi. Unahitaji chumvi kwa hiyo hali yako ipate ladha. Mama, hiyo duka yako inahitaji chumvi, imeharibika, inahitaji chumvi. Ndio mtu akionja anasema vitu ya huyo mama zinakuanga mzuri. Unapika sambusa, hata mahindi tunaikanga chumvi. Mama mahindi, hiyo biashara yako inahitaji chumvi. Unaona imeharibika, put salt. Yesu ndo chumvi, weka chumvi. Unaona ndoa yako imeharibika, weka chumvi. Inahitaji ladha. Ladha itest tamu, inahitaji ladha. Huduma imekuwa ngumu, mtumishi wa Mungu, weka chumvi. Unahitaji chumvi kwa huduma yako. Maana ilipokuwa inaleta maafa, inaleta vifo, inaleta kuharibika mimba, inaleta vitu kuharibika kabla ya wakati wake. Nabii hakuitisha kitu kingine, aliitisha maji, aliitisha bakuli, Aliitisha bakuli Na walete chumvi. Vitu vipya. Ni masaa ya wewe kuenda kwa maombezi. Ni kitu gani yako imeharibika kabla ya wakati wake? Ni nini imeharibika? Ulikuwa umepanga nini? Umeenda kununua ng'ombe, unafika njiani kuangalia pesa hakuna, imepotea. Unahitaji chumvi. Bwana Yesu akarejeshe pesa. Yaani roho ya kutofuga vitu kwa boma yako, wewe tu ndo wakati umefuga kuku zako, ndo wewe tu ndo ugonjwa ya kuku ikipiga ni kwako na ya jirani haikufi. Boss, you need salt, you need Jesus. Unahitaji nabii aikuja kwa hiyo boma. Siongei wa nabii wa uongo, unahitaji nabii. Bwana Yesu alisema greater than Solomon is here. Mkuu kuliko Suleimani, mkuu kuliko manabii. Na kina Musa wote walikuwa wanangojea huyu Bwana Yesu, na kina Abrahamu walikuwa wanamngojea huyu Bwana Yesu, na kina Isaya na kina Yeremia walikuwa wanamngojea Bwana Yesu. Huyo ndo nabii mwenye wewe unahitaji akatengeneza vitu vyako ambavyo vimeharibika, hiyo vitu ambavyo vinazama pooza. Kabla ya vitu havijakomaa kitu imeingilia imeharibu. Kabla kitu hakijakomaa kitu imeingilia. Wewe unahitaji chumvi ambaye ni Bwana Yesu. Katika masaa ya maombezi, simama kwa miguu yako umwambie Baba, kumbe plani yangu imeharibika. Mimi nilikuwa nimepanga nikanunue gari na plani imeharibika. Unapanga vitu na kuna vitu inapangua. Unapanga vitu kabla haijakomaa inapangua. Ati deal imeharibika, ati imeingia molumbuchi, ati kizunguzungu imeingia. Hapa hatutaki kizunguzungu. We are tired with kizunguzungu. Tunataka Kiswahili sasa. Kiswahili ambaye ni Bwana Yesu. We need it inside here. Naambia Baba, fanya kitu ya ajabu. Sio ati kwamba imetoboka. Ati huyu alizindua wewe rafiki, sikiliza. Hiyo vitu ambaye vinazama pooza linaleta miscarriages. Mambo yako ambayo inaharibika kabla ya wakati yake hajakomaa, kabla mtoto hajazaliwa imeharibika, ametoka. Hatutaki vitoke, tunataka vikue. Ni masaa ya kuombea vitu vyako vya kimwili ambaye vimetoka kabla ya wakati wao. Mwambie Baba, hata kama ni mimba, mwambie imekuwa ikitoka toka, lakini leo hatutazama pooza. Hatutazaa watoto ambao hawajakomaa alafu tunazikazika. Ninataka watoto waweze kukua miezi 9 na nikazae. Hii biashara haitaharibika Baba, kutokana na hii duka nitafungua wholesale. Hawa watoto hawatawacha kusoma njiani Baba, wataajiriwa kazi. Mtu ajiriwi kama hajaqualify. Mwambia Baba, ni masaa maombezi. Rafiki, ni masaa ya wewe nakwambia omba, omba, mwambie Mungu kitu. Mwambie Mungu jambo kuhusu hali yako ambayo imeharibika. Mtakatifu watakatifu, Bwana wa majeshi, asubuhi ya leo nimekuja mbele zako mara nyingine. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa uhai ambao umenipatia Baba. Asante kwa ajili ya kibali, maana peke yako wewe ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Ebeneza, katika jina linalopita majina yote, Dadi, nimeanguka chini ya miguu yako Baba, jinsi wao wanaume walimwendea Elisha Baba, wakamwambia Elisha, unaona hii mji ni mzuri, kuna mtu alihamia hapa Busia, kuna mtu alienda Nairobi kutafuta kazi, kuna mwingine ameenda Siaya, ameenda Mount Elgon, ameenda Kisumu Baba, ameenda Mombasa, ameenda ng'ambo Baba, alienda akitarajia anaenda kupata kazi na kafaulu ajenge vitu Baba, lakini Baba alipofika pale aliitwa na kazi Baba, kazi njiani karibika, mtu akaingilia katikati akahonga pesa, ndio maana leo hii hajaajiriwa kazi. Kuna mtu aliingilia akasema, mimi niko na pesa nyingi kushinda ya huyo, mimi hii kazi munipatie, ikaribika, ikazama poza. Kabla hajapewa barua yake, mwingine ametangulia mbele, amechukua Baba, mwingine amemtangulia Jehova. Ebeneza, katika jina la Yesu ninaomba kila kitu kilichoharibika, vitu ambavyo vimeharibika Jehova, vitu ambavyo vimeharibika katika maisha ya mtumishi wako, watoto wako Baba, wanazama pooza. Mtumishi wa Mungu alifungua kanisa Baba, leo hii ni miaka zaidi ya 5 Baba, hata washirika hawajafika 20. Hiyo vitu Baba katika ulimwengu wa kimwili Jehova vinatuhangaisha, vinatuzungusha Baba, nikana kwamba sisi ni omba omba, nikana kwamba sisi tuko desperate. Ebeneza, katika jina la Yesu, masaa ya asubuhi Baba yangu nimekuja kwako Baba. Kuna mtu ananisikiliza asubuhi ya leo Baba, alipanga kujenga, alipanga kununua shamba, alipanga kufanya ndoa, alipanga kuolewa. Dakika ya mwisho hata hajalewa, labda kesho ndio siku ya harusi, leo wamekosana.
Baba, asubuhi ya leo ninaomba kila kitu ambacho kinaharibika na vitu vyote vilivyoharibika, Bwana Yesu ninakuomba, hebu anza kuzitengeneza. Ninaomba vizae, vizae, ninaomba vikomae, vikomae, vikomae. Kila kitu kilichoharibika penye kiko Jehova. Huyo mama anakulilia Baba, ndoa yake iliharibika. Huyo mzee anakulilia, ndoa yake imeharibika. Baba, mwanamke amekuwa kisirani kwa nyumba, hakaliki, haongeleshi, haambiwi jambo. Baba, kabla mume hajaongea chochote amerusha kuneno. Baba, amekuwa kitu cha kuumiza watu katika mioyo zao. Ninakuomba masaa ya asubuhi, Bwana wa majeshi, Mungu usiyebadilika, ninakuita Baba wa ajabu, Baba wa miujiza, Mungu mwenye mamlaka. Angalia chenye watu wanapitia katika manyumba zao Baba Yesu, ndoa ikaliki, imeharibika, imeharibika, imeharibika. Yesu, imeharibika jamani, mpaka watu wanaona hii naye haitarudiana tena. Watu, imekuwa ni mahali ya watu wa kuongelea Jehova, imekuwa ni jambo la kusema Bwana wangu, imekuwa ni kitu ya watu kusemezana kulihusu dade. Ninakuita Baba usiye na mapendeleo, Jehova Jireh. Hakika wewe Mungu haubadiliki, haushindwi kwa chochote unalolitenda. Hivyo Masaya, ninakuita Baba ukaingilie kati. Jehova, ninakuomba ukaingilie kati Baba, vitu ambavyo vimeharibika ingilia kati. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakuita masaa ya asubuhi Baba. Watu wengine wanaondoka asubuhi ya leo kwenda kazini, watu wengine wamejiweka tayari kwenda kazini Baba, kabla hawajafanya hawajaweka mguu nje, simu ambayo wanapokea Baba nawaambia usiingie kazi Baba, kazi inaharibika. Jehova, ninakuomba Baba, mwingine aliripoti miezi 2 Baba, tayari ameandikiwa kwamba usikuje kazini. Ebeneza, ni masaa ninakuomba Baba, hiyo kazi ambayo inaharibika, hiyo ndoa ambayo inaharibika, hiyo maisha ambayo inaharibika, huyo mtoto ambaye anaharibika, mzazi anamwambia siku hizi fulani umeharibika sana, siku hizi fulani tabia yako ni mbaya sana, siku hizi fulani mienendo yako sioni kama ni mzuri. Baba, hiyo hali ambayo inazama posa, hiyo maisha ambayo inaharibika masaa ya Baba, hiyo hali ambayo inaharibika masaa ya dadi, mkono wako ambaye si mfupi anza kubadilisha, neno lako ambalo linabadilisha Baba, anza kubadilisha. Ninakuita Baba uketie kwenye kiti cha enzi cha juu sana. Hali yetu imeharibika, imekuwa mbaya, potovu Jehova. Watu wanasema fulani amepotoka siku hizi jamani. Baba, hata mimi kuna mtu anasema siku hizi binti wa Yesu ana tabia mbaya, siku hizi fulani ni mubaya sana. Baba, ninaomba hiyo vitu ambavyo vinaharibika Baba, tabia inaharibika ndani yangu anza kurekebisha. Tabia iliyo mbaya ndani yangu Baba anza kurekebisha. Baba, ninaomba ya kazi ya kila mmoja ya mikono yake. Kuna watu kazi zao zimeharibika Baba, hata mimi kazi yangu imeharibika Jehova. Ninakuita Bwana wa majeshi uketie juu mbinguni. Hakika masaa ninaomba Bwana ukashuka na kutenda miujiza. Hakika Bwana Yesu ninaomba ukashuke na kufanya maamuzi. Hakika Bwana Yesu ninaomba ukashuke na kurekebisha. Vitu vimeharibika Baba, boma imesambaratika, kazi imesambaratika, ni madeni, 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 madeni. Baba, vitu vyetu vimeharibika Jehova, maisha yetu imeharibika, maisha yetu ya kiroho pia imeharibika. Ninakuomba Baba, vitu vyetu vya mwili vimeharibika Baba. Huyo baba naye nisikiliza Jehova, alikuwa na tanki Baba kubwa kubwa, alikuwa na biashara kubwa kubwa Baba, alikuwa na supermarket, alikuwa na M-Pesa, alikuwa na vitu pale nyumbani, ameandika wafanyikazi. Leo hii amebaki mmoja, na hata mwenye yuko njiani anaenda. Baba, vitu vyetu vimeharibika, vimezama pooza. Ninaomba wewe leta ladha kwa kazi ya mikono yetu. Ninaomba Baba leta ladha kwa hali ya maisha yetu Jehova. Ninaomba leta ladha, leta ladha, leta ladha.
Katika jina linalopita majina yote Baba. Kuna mama masaa haya Jehova amezika watoto mpaka amebaki kama mwenye hakuwahi zaa kwa sababu ya maisha ambayo imeharibika kwake. Kuna mwingine Baba anatokwa na machozi masaa haya Baba. Ni kwa sababu gani Baba? Pesa ilipotea kwa mikono yake na akabaki tu na mtoto wake Jehova, na huyo mtoto pia ameaga dunia ama ako hospitali, na pesa inahitajika Baba ya matibabu. Madawa ambayo yanaitishwa pale ni ya pesa na hana, kwa sababu vitu yake iliharibika, kwa sababu mambo yake yaliharibika. Jehova, ninakuita masaa ya asubuhi Bwana wangu, ninakuita Mungu wangu uketie juu mbinguni. Hakika wewe haubadiliki, wewe haushindi, wewe si kigeugeu. Mambo ambayo unafanya ni mambo ya ajabu asubuhi ya leo Baba, ninaomba rejesha vitu viliharibika, tengeneza Baba, tengeneza, tengeneza, tengeneza. Kuna mtu amekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 10 hajapata mtoto Baba. Kila mara akishika mimba inaharibika, kila mara akishika mimba inaharibika, kila mara akibeba inaharibika. Ikifika mwezi ya pili ya tatu Baba, tumbo inaanza kumuuma Jehova, na kidogo kidogo anaona tu damu imetoka Baba. Hata mwingine anabeba anafikisha miezi 7, watu wanasema mara hii atazaa, lakini ikifika tu ya 8 imetoka. Baba, ninaombea kila mmoja ambaye yuko mimba masaa haya, yoyote ambaye amebeba, yoyote ambaye anatarajia Jehova, yoyote ambaye amekuwa akibeba na ikitoka Baba Yehova, ninaomba Jehova Yesu, shikilia Jehova, anaposhika nyingine Baba isitoke. Ebeneza, ninaomba Jehova isitoke. Mungu wa majeshi, ninaomba isitoke. Hakika usiye na mapendeleo, shikilia Baba. Ebeneza akibeba wasichana anazaa, lakini akibeba wavulana wanatoka, akibeba wavulana wanatoka, akibeba wavulana wanakaa, ikifika ya wasichana wanatoka. Asubuhi ya leo Jehova Elishadai, hebu Baba simamisha kila hali Baba, hata kama alifanya makosa Bwana wa majeshi, labda wakati alikuwa kijana Baba alitoa mimba, alitoa mingi, alitoa mingi. Leo hii ameingia kwa ndoa Jehova, shetani anasema si ulikuwa unatoa zile, hata hizi mimi ndo nitatoa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ikanyagwe masaa haya, hiyo roho ipigwe masaa haya. Leta msamaha asubuhi ya leo Jehova, kila mtu aliyetoa mimba, Baba, kwa niaba yao ninatubu Jehova, hata mimi ninaomba msamaha Baba, katika jina la Yesu Kristo. Leo mimba zao zimekuwa zikiharibika, maana shetani ameshikilia hiyo neno, anasema zile ulikuwa unatoa, hizi ambao unataka mimi ndo nitatua natoa. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kuna mimba itaharibika, ninaomba kuna kazi itaharibika, ninaomba kuna shamba litaharibika, ninaomba kuna ndoa itaharibika. Vilivyoharibika naomba tengeneza katika jina la Yesu. Kila kitu iliharibika Jehova, haijalishi ni kitu gani imeharibika, vingine vimeleta Baba vifo. Watu wamekuwa wakiwacheka kwa jamii, watu wanasema angalia wamefika mwisho, watu wanasema angalia mambo yao imefika mwisho, watu wanasema tulijua pia hiyo itaharibika tu, tulijua hata kaa kwa hiyo kazi, tulijua hata faulu Baba. Kila mara akishika kitu kinaharibika, mpaka amekuwa watu wa kumcheka, watu wanamcheka Jehova. Akiajiriwa kazi wanasema tutaona kama atakaa kwa hiyo kazi, akishika mimba wanasema tutaona kama atazaa. Baba wa mapenzi makubwa, Baba mwenye mipangilio ya ajabu, asubuhi ya leo Baba amekuwa kicheko kwa familia, amekuwa jina, wamembandika majina, wamesema huyo hata hafanikiwangi, wamesema huyo mambo yake haiendeleangi, wamesema huyo usimweke kwa dili, ukimweka kwa dili itaharibika. Akongo na minuksi jamani. Baba, Ninamuombea huyu anayenisikiliza na vitu vyake vinaharibika, huyu ambaye ameahidiwa pesa, wamemwahidi pesa, wamemwambia tutakupea, tutakupea na hawampei. Baba, ninamuombea masaa haya Jehova, ukaweze kuitimiza, visiharibike Bwana wa majeshi, hiyo vitu visiharibike Mungu wa majeshi, hiyo kazi isiharibike Baba wa mbinguni, hiyo mimba isiharibike uketie juu mbinguni, hiyo kazi isiharibike katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe unaweza yote, wewe unafunga mahali imeharibika, unatengeneza mahali imeharibika Jehova, unatengeneza kile ambacho kimebomoka Baba, mahali imeporomoka unajenga tena Bwana Yesu, mahali imesambaratika Baba, kuna mengine imesababisha mpaka na maafa Baba, watu mambo zao zimekuwa na miscarriages Baba, vitu vya kufanya mioyo inakufa, vitu ambavyo vinafanya mioyo miscarriages, ina discourage Baba, hali ina discourage, inakufisha mioyo Baba, very discouraging Jehova. Wacha tu hata na vitu kutendeka Baba, kuna maneno ambayo tukisikia kwa masikio yetu they are very discouraging sana Baba. Kuna maneno hata tukisikia watu wanasema wakitangaza kwa redio Baba, Ebeneza inakufisha moyo, maana ni vitu viharibifu, haifai hata kusikika. Ninakuita Mungu wangu, ketie juu mbinguni, umetamalaki, umetukuka Bwana Yesu. Peke yako wewe ni Bwana wa majeshi, peke yako wewe ni wa uwezo, peke yako mamlaka ni yako, sifa ni zako, uwezo ni wako. Asubuhi ya leo Baba, tembelea, tembelea, tembelea hali zote zilizoharibika, tembelea, tembelea. Huyo mtoto mwenye anafukuzwa shule ati ni kiburi, kichwa ngumu Baba, Ebeneza, hakuna kitu ambacho wewe hauwezi kitengeneza kikiharibika. Kila kitu ambayo inazaa mapooza kwa maisha yetu, kila hali ambayo inazaa mapooza katika maisha yetu, vitu ambavyo vinazaa mapooza katika maisha yetu, kama ni kazi, kama ni nyumba, kama ni ndoa, hata kama ni huduma inazaa mapooza. Baba, ninaomba anza kufanya marekebisho mahali imebomoka, jenga, jenga, leta vitu vikomae Baba, leta vitu vikomae Jehova Shalom. Kila mahali ambayo tukienda tunafukuzwa Baba, watu wakiona sura zetu wanazigeuza sura, inamaanisha inazaa mapoza. Asubuhi ya leo Ebeneza, uketie juu mbinguni, ninaongelesha hali yote ambayo inazaa mapoza kwa msikilizaji, mambo ambayo inazaa mapoza kwa anayenisikiliza, maisha ambayo imepoza masaa haya, hiyo hali ambayo imeharibika Jehova, hiyo nyumba ambayo imeharibika Bwana wa majeshi, ninawachilia moto ya Bwana ndani ya hiyo nyumba, ninawachilia marekebisho masaa haya, ninaomba reconstruction ikaanze ku take place katika jina la Yesu. Ketie juu mbinguni, kazi ya watoto ya watu walioenda Nairobi ikaribika, ninaomba Baba ikarejee katika hali yake Baba, ikarejee. Wewe Mungu usiyebadilika na usiyeshindwa, wewe Mungu unayefanya mambo yanazidi akili ya mwanadamu, wewe Mungu ambaye unafanya mambo yanazidi mawazo yetu, asubuhi ya leo ketia juu mbinguni, Bwana wa mabwana, hali ya Kenya ikiwa imeharibika, una uwezo wa kutengeneza. Hali ya Busia ikiwa imeharibika, una uwezo wa kutengeneza. Huyo baba anayekulilia masaa yatengeneza hiyo ofisi, mahali akikaa hana amani, hana amani Baba. Ninakuomba Bwana Yesu, tengeneza mambo ambayo yameharibika Baba, yanazaliwa kabla ya wakati wao Baba. Ninaomba fanya marekebisho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita asubuhi ya leo Baba, ninakuita Bwana wa majeshi. Maisha yetu yamejaa mapooza, maisha yetu yamezalika kabla ya wakati wao Baba.
Mtoto anaingizwa ndani ya pamba. Hatutaki watoto wa kuwekwa ndani ya pamba. Hatutaki watoto wa kutumika ndani ya pamba. Tunataka wakomae ndani ya tumbo Jehova, watoke kama wamekomaa Baba. Wakati wao wa kuzaliwa ifike Baba, sio wanatoka kabla ya siku zao. Kazi zetu hazitaharibika kabla ya siku zetu. Tunataka turitaye kwa hizo kazi. Watu wafanye retirement kwa kazi yao wakati wa miaka zao zikifika. Si ati wanafutwa kazi Bwana Yesu, si ati wanashushwa vyeo Baba. Aliyepata promotion sio kwamba anashushwa chini, ni promotion baada ya promotion anaendelea kupanda, sio kuteremushwa Baba. Chochote kinachoharibu vitu vyetu Bwana Yesu, asubuhi ya leo Baba ninakuita wewe. Asubuhi ya leo Dadi ninakuita wewe. Asubuhi ya leo ninaombea huyo mzee. Asubuhi ya leo ninaombea huyo kijana. Alichumbiwa tu Baba, hata mahari ishapelekwa. Leo hii ati wamekosana. Hiyo kukosana ilikuwa wapi hata kabla mahari haijapelekwa? Mbona wanakosana wakati mahari ishapelekwa? Baba, hiyo roho ipigwe masaa ya asubuhi. Roho ya uharibifu ikemewe. Roho ya uharibifu ichomwe. Roho ya kuharibu vitu zetu iangamie. Roho ya kuharibu mali zetu iangamie. Baba, shuka ukaonekane. Adui ametutawala ya kutosha. Adui ametusumbua ya kutosha. Ameharibu vitu zetu Jehova. Anasema tutaona kama atazaa, tutaona kama atakaa kwa hiyo kazi, tutaona kama atacheka na mume wake kwa ndoa, tutaona kama watoto wake watamaliza elimu. Baba, vitu vyetu vinaharibika. Ebeneza, ni masaa ya wewe kushuka na kutengeneza. Ni masaa ya wewe kuingilia kati Bwana wangu. Ni masaa ya wewe kufanya jambo jipya tena. Biblia inasema mtumishi wako Elisha kaitisha bakuli jipya. Ni masaa ya wewe kufanya vitu vipya Baba. Akaitisha bakuli jipya, akaitisha bakuli jipya Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Ni masaa ya kufanya kitu kipya maishani mwetu. Vitu vyetu ambavyo vimeharibika Baba, ni masaa ya kutengeneza. Akaweka chumvi Bwana Yesu. Ni masaa ya kuweka chumvi kwa kazi yetu. Ni masaa ya kuweka chumvi kwa watoto wetu. Ni masaa ya wewe Bwana Yesu chumvi ushuke katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na mamlaka, jina lenye uwezo Baba. Ebeneza, fanya jambo jipya. Dadi, fanya jambo jipya. Watu walimulilia Elisha, wakamwambia Baba, wakamwambia Elisha, jamani, mji hii ni mzuri kukalika, mji hii inapendeza, lakini tunakufa, lakini tunazama pooza, vitu vyetu vinaharibika, mimba za wake wetu zinatoka. Baba, penye tuko ni mzuri kuishi, kanisa yenye tuko ni mzuri kukalika ndani, lakini hakuna neno la ukweli, hakuna mambo ya ukweli. Watu wanajitakia tu, watu wanajitakia Baba. Familia tuliyozaliwa ndani ni mzuri ya ukweli, lakini hakuna amani, haikaliki ndani Baba, maana ni analeta maafa. Boma imejaa maafa, kila mtu anasimama msimamo yake, hakuna mwenye anashuka chini, hakuna mwenye anasema ukweli. Imeharibika, imeharibika, imeharibika. Bwana wa majeshi, Mungu wa ajabu, ninakuita masaa ya Baba. Ukweli ingilia kati Baba, ukweli ingilia kati Jehova. Hakuna kitu kinakushinda Baba. Wakati Farao alikuwa anatesa watoto wa Israeli, hali yao ilikuwa imeharibika. Ulimwambia mtumishi wako Musa, nimeona kilio ya watoto wangu kutoka pale juu mbinguni, nimeona mateso yao Baba. Yesu nayeona jamani Baba, mambo yetu yameharibika, mambo yetu yameharibika. Katika ulimwengu wa kimwili tunahangaika, katika ulimwengu wa kimwili vitu vyetu vimeharibika, hata mashamba yetu yanazaa mapooza, hata mimea zetu vimeharibika shambani. Badala yake wadudu wanakula Baba. Wakati mimea inataka kuweka maua Baba, wadudu wanatokelezea wanakula mimea yetu Baba. Ndio maana hatupati chakula Jehova. Mambo yetu, mashamba yetu yanaharibika Baba. Ebeneza, sababu ya mtu wa kijiji alipita kwa shamba, mimea ilikuwa inafanya vizuri ikaanza tu kukauka.
Baba, shuka ukatawale katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Baba, fanya marekebisho. Fanya marekebisho mahali imeharibika. Fanya marekebisho, weka chumvi. Baba, tumechoka na mapooza. Tumechoka na vitu mbaya, vitu zetu kuharibika haribika. Tumechoka na miscarriage Baba. Tumechoka na ripoti mbaya, tumechoka nazo. Tenda miujiza, tuponye, tutetee hali yote. Ninaombea msikilizaji ambaye amenisikiliza asubuhi ya leo, ninamkabidhi uweponi mwako. Ebeneza, shuka na ukamuonekanie katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji, Bwana Mungu akubariki sana kwa yote ambaye Baba anaenda kutenda kwa maisha yako. Ungependa kuongea nami, ungependa kusema nami, ningependa kukupatia nambari zangu za simu ambayo ni 0113755529. Umekuwa naye Binti wa Yesu hadi kesho tutakapokutana masaa kama haya kwa ajili ya maombezi. Ubarikiwe. Amen.
Na kuziacha njia zetu mbaya, utasikia toka